Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole anarukaruka. Juma Lokole anafurukuta, anaenda huku anarudi kule, anapita huku anasema kule.
Okay.
Unajua watu wengi wanaanza kumtishia Juma Lokole kwamba Juma Lokole, angalia usije ukakosa tiketi bwana, kwa sababu tunaona sasa hivi una mix material.
Of course. Hana msimamo.
Mara unamposti Mimi Masi, mara unamposti sijui nani, lakini kwa Mimi Masi haandiki caption kali.
Yeah. Yeah, kweli.
Ni kama ambavyo aliepusha maneno mengi kwa watu.
Yeah.
Yeye alimposti Mimi Masi na kusema kwamba Diamond yupo nyumbani kwake akifanya mazoezi ya kutafuta pumzi.
Mazoezi ya pumzi.
Manake aliepusha maneno makali kwa watu, lakini bado pale pale wakamwambia kwamba wewe utakosa tiketi, utaingia katika vita na Zari.
Yeah. Kabisa.
Jimixi uposti watu ambao wanaonekana wanazungumziwa sana wako na Diamond, utakosa tiketi.
Mtandaoni. Kweli.
Sasa Juma Lokole bwana kaamka leo asubuhi na kitu cha kwanza ambacho kakifanya amemposti Zari.
Okay. Okay.
Alafu baada ya kumposti Zari akataka watu watasema nini, alafu akasema kwamba eti Zari ni pisi kali. Unajua ni kwa sababu gani amesema Zari ni pisi kali? Ni kwamba jana kulikuwa na unajua sivyo trending story ni Diamond pamoja na Mimi Masi, au sio?
Okay. Na Mimasi, okay.
Jana sasa katika pita pita zangu nilikuwa najaribu kupita kwenye peji za udaku na nini na cheki kule nini, wamemposti sana Mimi Masi na Diamond, kila mmoja anaongea lake.
Yeah.
Oh, Mimi Masi bwana, mbona amekuwa chipu? Mimi Masi sijui atapewa mimba ataachwa, Mimi Masi sijui atafanya fanyaje, Mimi Masi sijui nini, unajua zile Vanessa mshauri mwanao, sijui nini mdogo wako ya.
Okay. Mdogo wake.
Watu wengine wanasema lakini jamani tukienda mbele tukarudi nyuma, Huyu Mimi Masi ni pisi kali.
Mimasi.
Ni pisi kali.
Kali.
Yaani kila mmoja anaonekana kuikubali.
Yeah.
Na mtu aliyesema kwamba Mimi Masi ni pisi kali alipata reply nyingi sana pale kwamba aisee ni mzuri bwana, mzuri bwana, mrembo bwana, mzuri bwana, mrembo bwana.
Of course ni mrembo.
Hamna mtu ambaye amekosoa.
Alipinga.
Yaani mimi toka nimeanza kusoma comment za watu na nini, tumewasogezana together comment nyingi, hakuna mtu ambaye kasema Mimi Masi ana mguu kama ngedere, Mimi Masi ana kichwa kama cha punda, Mimi Masi ana mguu kama choo, Mimi Masi sijui ana vidole kama sijui nini spoku.
Yeah, kwamba ni peace. Okay. Kama mguu wa kuzimia fegi, hamna. Kwa hiyo yuko fresh.
Hamna. Kila mtu anasema ni peace kali. Sasa Juma Lokole akachengesha mada, akasema kwamba je, Zari Boss Lady ni peace kali?
Okay. Okay. Piskali. Na sifa za pisikali wanavyosema ungwana, awe na pesa.
Uwe na pesa. Mimi Masi je ana pesa?
Sijajua hapo.
Hatujajua. Lakini Zari Boss Lady pesa.
Ana pesa.
Wanasema
Pisikali awe anajua kudrive. Zari ni mtaalamu wa kudrive.
na Mimi Masi ni mtaalamu wa kudrive.
Yeah, pia ni mtaalamu wa kudrive. Yeah.
Wanasema piskali, wanasema hamna nani Gigy Money anasema hamna piskali ambaye hana mtoto.
Piskali lazima uwe na mtoto. Hapo ndo palefu.
Ongwana anasema hivyo. Mimi Masi ana mtoto.
Mimasi ana mtoto, ana mtoto.
Zari the Boss Lady ana watoto.
Piskali lazima kidogo uwe na akaunti za benki kama 2 au 3. Maanake uwe na benki kubwa kubwa zile, sio hizi za kwetu zile sisi ambao tunaenda kuweka watu wa kawaida sana. Mara Azania benki, mara CRDB benki. Yaani uwe na akaunti ya benki zile kubwa kubwa, Standard Benki, Exim Benki.
Nani ya Hamisa Mobetto anasema kwamba piskali lazima uwe na followers kuanzia milioni 5. Je, Mimi Masi ana milioni 5? Ana milioni 1.
Atakuwa ana milioni 1, kwa maana yake sio piskali. Da.
Sasa wacha tusomee comment za wadau.
Baada ya Juma Lokole kumuita, anauliza swali kwa mashabiki, Zari ni piskali na yeye kama walivyomsifia Mimi Masi, ni kama ni Zari ni mrembo na yeye.
Mimi Masi anasema eti Zari ni piskali.
Kuna watu wanajua hawajui maana ya piskali. Unajua kuna watu wengine wako nje ya nchi, sio Watanzania. Unajua Watanzania wako na Viswahili vyao. Kuna piskali maana yake ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye sifa zake, yani anavutia kila idara.
Mzuri, mrembo.
Yaani ukiangalia mguu, kuna mwingine anapenda mguu, sema, umeona miguu zake mizuri. Yeye angalia masikio yake hivyo, yani kila kitu anakuwa ni kinavutia.
Sasa huyu mwanamke ana mguu mzuri. Ila sasa makalio flat.
Ni flat screen, yani ile inchi 56. Yani ni kembamba katali huku nyuma.
Sasa hiyo sio piskali.
Inakuwa sio piskali.
Piskali maana yake unatakiwa full package.
Yani umefungasha.
Una mguu wa bia, una wowowo, rangi yako chocolate, black beauty fulani hivi amazing.
Au champagne. Yani rangi yoyote ila uwe na sifa fulani.
Yani kama ni white, yani imetulia.
Yani kwamba una kashape fulani kamekatika, kwa sababu unajua tukianza kusema kwamba weupe tu labda wale wa chocolate ndo piskali, kuna wengine mablack beauty ni hatari, wanakalisha wote.
Watoto, mtoto anavuta yaani ukicheck tu hivi sema huyu ndo mtoto wako, alafu ana pesa zake, alafu ana drive,
Alafu ana pesa. Alafu ana followers milioni 5.
Alafu ana ATM card kama sita, benki tofauti tofauti. Huyu ndo pisi kali.
Pisi kali.
Je, Zari?
Je, Zari? Wa kwanza hapa anasema kwamba sio pisi, huyo ni wife material.
Okay. Alafu hii tofauti ya wife material na wife, sio anataka yani mwanamke wife material ni mwanamke gani?
Yani wife material maana yake ni mwanamke mwenye sifa za kuwa mke.
Kuna
Yani wife material ana sifa za kuitwa mke. Kwamba wewe ni wife material.
Yani unafaa kuwa kukaa ndani, kuwa mama Mke bora, sio mke tu.
Yani una sifa za kuwa mke. Wife material.
Sio mke tu.
Kwa mtu akikuita you are my, kwamba you are my wife, maanake huyo kwamba wewe ni mke wangu.
Mke bora.
Unawezekana ukawa na sifa ambazo hautakiwi Kuitwa wife material.
kuitwa wife material.
Yani wewe una sifa za kuwa mke, lakini huna sifa za kuwa mke mzuri, mke mwema, mke bora.
Sawa sawa.
Lakini ukisema you are my wife material.
Ndo kila kitu.
Maanake you are my wife material, mamilion, my wife mamilion. Unajua zile?
Kwa hiyo yeye Zari sio piskali.
Ni wife material.
Ni wife material. Point hiyo to note. Wao ameongea kitu cha maana.
Sasa Ametofautisha, unajua
Ametofautisha huyo. Kwamba huyo sio piskali.
Piskali manake sasa hapa hivi tunaongelea ni binti ambaye anajiweza. Tunaongelea swala zima la uzuri wa sura, pesa, uzuri wa sura, pesa na mambo mengine mengine kama ku drive, piskali lazima uwe na mtoto, piskali lazima Ujue kuvaa vizuri, yani piskali upendeze Sasa kuna jamaa ananichekesha sana, anasema kwamba kuna wanaume wengine wanajiwekaweka mpaka wanataka kuitwa, wanataka kukaribia sifa za piskali.
ujue kuvaa vizuri. kabisa. Mwanaume anakuwa anapendeza, yani anapendeza, anakuwa na sura nzuri.
Mwanaume hupaswi kupendeza.
Unataka kuwa piskali na wewe. Mwanaume atakuwa kidogo, hata kama ni mzuri, jitengenezee mazingira fulani yaonekane wa kawaida sana.
Lakini sasa mwanaume ukipendeza sasa ndio unaona wewe piskali.
Piskali in town. Zari ni wife material kulingana na shabiki moja.
Ya kwamba yeye hatuwezi tukamweka kwenye kundi la piskali.
Yeye ni wife material.
Yeye ni wife material. Unajua unaweza ukawa ni piskali lakini huna wife material.
Kabisa.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba huyu ndio queen wa mapisi makali duniani.
Nani huyo? Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Shabiki mmoja naye alisema hivyo. Ilisikika sauti kutoka jangwani. Okay.
Kuna sasa kwamba pisi kali lakini kiatu anavaa namba 45. Si pisi kali.
Si hatari sana. Huyo atakuwa ni buti la afande.
Wanasema kwamba mnawazaga nini wa Bongo?
Tanzania ni hatari sana.
Anasema kwamba bei imekuja vipi hapo? Kuna sasa kwamba pisi kavu hiyo.
Sio pisi kali, ni pisi kavu.
Kuna sasa kwamba yani wewe hatupo na wewe, sisi tupo kwingine kabisa. Kuna sasa kwamba kwa hiyo ni Pasco. Sio pisi kali. Yani maana yake sio peace, ni Pasco.
Ni mshikaji. Ni Pasco. Ni mshikaji fulani hivi, yani kama mtu anavaa kiatu namba 45 alafu ni mdada. Huyo sio pisi kali.
Ni Pasco.
Yani huyo ni Pascal kabisa, sio Pasco.
Kuna mwingine anasema kwamba unauliza makofi polisi. Kwa sasa kwamba tena zaidi ya pisi kali. Kwa sasa kwamba pisi kali ya kishua ni pisi kali na nusu. Ongezea mzee baba, yani da mke wa Simba huyo jamani. Kwa sasa kwamba Zari ni mrembo. Kuna sasa kwamba Zari ni zaidi ya pisi kali. Kuna sasa kwamba tena sana, yani mashallah. Kuna sasa kwamba pisi kali na nusu.
Zari the Boss Lady.
Kuna mwingine anasema kwamba ana miaka mingapi ndo tumweke kwenye upisi?
Upisi kali. Ana miaka 40. Je, ni pisi kali?
Huyu ni mama mkali.
Ni wife material.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.